Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko bien mahali pote mnapokuwa kabisa. Nimesema jambo kwenu, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa, ambaye kabisa tuko pamoja nanyi kabisa, tano juu ya tano kabisa. Ninataka niwaambie tu kama tangia kesho maaki ni kuanza kuwapatia moja kwa moja moja kwa moja kabisa, sababu vitu vyote vyenye tulikuwa tumetafuta tumesha kuvipata kabisa, na tumekuwa kabisa hapa tuna uhuru wote wa kutangaza habari yoyote ile, na hatuna hata woga moya kwa mtu yeyote kabisa. Nawaambia tu kabisa mutie telefoni zenu pembeni yenu kabisa, sababu tumeleta kabisa habari kemkem kabisa. Aha, habari kwa ye hapa, tupigane tu adabu irudie, juu hakuna vingine venye tunaweza fanya. Kongo ilishakosewa adabu sana na Kongo ilishazarauliwa sana. Kikinabakia tu ni kupigana kabisa, mwenye atakufa akufe, lakini tuendelee, tukue, maisha itaendelea tu juu tunakosewa adabu, eh? Pei ya kidogo sa Rwanda inaanza kutuonea, inaanza kututukana. Kongolea kipita nasema ya njo vale kabisa, vale wenye banapigwaka kila siku, wenye banakimbiaka njo haba. Ukiona ta mu ma réseaux sociaux banatutukana, tuko baduru, hatuna akili nini na nini, tulisoma lakini wapi? Donc unakutana vitu yote vinakuwa tu vague et vague. Alors hatutabakia tu mu mavague vague vague, hapana. Tutakuwa kila siku kabisa tukiulizana, eske tunaweza fanya nini juu adabu ya mkongomani irudie, Bakuu viongozi wa nchi za Kiafrika walikutanika hapa kabisa katika mji wa huko katika nchi ya Tanzania, waliongea mambo mengi sana, lakini sisi wakongomani hatukufurahika na hiyo mambo ambayo waliongea. Kwa nini unaweza ambia agresseur, unaambia terroriste aongee na gouvernement? Kwa nini amwezi pana sanction kubale wenye banasaidia le groupe d'armée? Juu ya nini amwezi wapatia sanction? Hapa njo wakuu viongozi donc hawayafikisha kabisa suwe yetu ku nafasi yake. Hata kama wanasema ya kwamba wanakuya kutetea Kongo, wanakuya kuongelea juu ya mambo ya Kongo, naona ni kutucheka tu, c'est comme si biko na tuzarau. Koma abezi kamata proposition ya nguvu kwa ajili ya hii groupe d'armée ya M23? Koma M23 banayambiaka cessez-le-feu, ayo haitafanya cessez-le-feu. Kwa nini M23 banayambiaka mwache kupigana, lakini wanakatala kuacha kupigana? Amone kama hii ni kazarau moya ya ajabu ambao sisi wanatuzarau. Sukhoi ikipanda, sisi wanatuambiaka mwache kupiganisha Sukhoi, na tunaacha kupiganisha Sukhoi. Tukipiganisha maarmes lourdes wanasema ile haiko arme ya kupigana na watu ya baterroriste, ile ni maarmes ya kupigana guerre kwingine, pays kwingine. Mais sasa abo bana zarau, wanazarau wale wakuu viongozi ambao wanaongoza SADC, wanaongoza EAC, yani abana la kusema mbele ya M23. Sasa tunajiuliza comment et pourquoi abawapatiake sanction? Ni kitu gani banabaogopa ako? Kitu gani kenye kinakuwaka kabisa kenye kinatuma hawa viongozi wanaogopewa sana kabisa tena sana? Ni kwa nini? Ni kitu gani? Eh? Tunaweza penda tujue, tunaweza penda tuelewe kabisa ni kitu gani kenye kiendeke kabisa kusudi hawa viongozi waogopewe kiango kikubwa kama na hii. Wandugu wapendwa, unaonaje, unasemaje, eh? Wakati ambapo M23 aiogopake mutu, aiogope ni Amerike, aiogope France, aiogope Belgique, aiogope Angleterre, aiogope hata mutu umoya na Afrika njo chai ya rangi sasa. Me unakutana sie na shi njo gouvernement, unakutana kabisa tukisema wapi wanatutia kule kumambuzi kule kabisa, unakutana président wetu washachoka na kusema wapi kwenye hayafika kusudi aseme wapi kwenye abayamutia kusudi aseme kugikwa gani ayashimama na ayashimama ako hapa kudunia.
Alors kumuiteta mu maréunion sans solution ile ni kitu gani? Ndayishimiye alibambia hivi, président wa Burundi le Excellence Ndayishimiye alisema hivi: hii problème kama amuirésoudre mbio mbio itakuwa problème ya pays du Grand Lac, itakamata pays du Grand Lac kabisa. Président wa Tanzania na anabambia jana, kama turésoudre hii problème leo, avenir na histoire itavituulizaka siku moya. Uko naona kwenye tuko tunaenda, cela veut dire que kuko watu wenye balishaelewa kama hii ni vita ambayo iko politisée, lakini tena inawezekana kukuwa mzuri. Koma amushote kidole wale ambao wanasapoti M23 ni Uganda na Rwanda zaidi na Kenya. Ile réunion yenye ilifanyika jana ya SADC na EAC ilikuwa réunion yenye iliunganishwa na président wa Kenya Uhuru Kenyatta. Kenya iko nyuma ya M23, Uganda iko nyuma ya M23, Rwanda iko nyuma ya M23. Kwa nini amungeliambia wale kwanza waache kusapoti hawa watu, kisha sasa tuangalie gisi gani mengine ingine proposition zinaweza kuwa, Wakati yenye amuyaelewa na amuyajua Kongo ni nini na amuyajua kwenye tuko tunaenda, nayo ni ingine problème yenye iko très sérieux. Kama muneza na kama muneza yua, kisha munashupaza shingo, munatuzarau, munazarau batu 3 millions kusiku mbili yenye ilipita kama vita hapa, 3000 personnes banakufa, 3000 personnes, na mpaka saa hii bangali banakufa, mais abibaambie kitu hata saa moya. Kanyumba kama kakiharibika tu pale Kigali ama Gisenyi, mutalia mpaka munalia, dunia yote inajua kwenye muko munalilia. Lakini shie benye biko vinabomoka hapa pame balipie maduka kubwa, balipie maalimentation, balipie magari ziko pie, mabanque ziko pie, hakuna ta benye mulisema nyie ba président africain. Kisha munasema no, muko munaongea nini? Mi sikusikia hata kitu moja kenye muliongea, mi sikusikia. Mi na bizarau sikusikia kabisa hata kitu kimoja kenye kiliongelewa mwa hii maongezi yote yenye ilikuwa pale. Mungelitia pale PKM naye aseme wane, mie mi naona hivi ni hivi na ndaiza fanya hivi, msaada yangu ni hii. Simumuulize naye msaada yake ni nini, wala mumwambie bwane, juu ya nini unakatala tosha majeshi yako mu Kongo, juu ya nini? Oh, okay, kama nasema ni juu FDLR iko pale, si abakamate abo njo maraba biko kwenye FDLR inakuwaka, si abo njo mu Nord Kivu bo hivi sasa babakamate sasa, babebe ile FDLR kwenye banataka sasa, baba neutraliser sasa. Abo njo biko fasi yote, abo njo bashakamata Nord Kivu, tunaweza sema abo sasa njo biko kunjia ya ile FDLR, babakamate sasa, bababebe. Tunapinga kila aina ya violence, tunapinga kila aina ya violence yenye iko inapitikana hapa mu Nord Kivu, précisément mu Goma. Badada yetu iko violées na M23, bakaka yetu biko punis, banapigwa na M23, bamama usiseme, bababa sasa njo usiseme, hatukwake na Kivu na mutu akutusemea, Hatuna wa kutusemea. Bapapa bana uwawa sana, mais nani mwenye atasema? Droit de l'homme ishakimbia ikuwake, Wandugu wapendwa, hii yote inaleta huzuni sana, inaleta huzuni kabisa. Koma batu benye banasema banayua Mungu, banasema kabisa biko na Mungu, mais biko banafanya bitu kama na hivi. Vraiment hii bitu atufurahi kabisa na bitu vyenye M23 iko inatendea batu hapa. Wandugu wapendwa, nilisikia EAC nasema no M23 ifanye itie armes zabo chini, barudie batoke mu ville ya Goma, na mpaka sai bangali ndani. Sasa hii EAC na SADC yenye iko nasema biko napita yule ya bichwa ya batu, banatia mapamba masikio, unaona hivi kabisa vitawezekana? Hakuna mwenye ataokoaka nchi yetu isipokuwa sisi wenyewe Wakongomani. Sisi Wakongomani wenyewe peke yetu ni sisi ambao tutaokoa nchi yetu katika malédiction yenye iko ndani. Et aussi njo vita ya mwisho Mkongo hii haitarudiaka tena. Na tukishindwa, manake hii njo kuaibika duniani kiasi kikubwa. Cela veut dire qu'il faut tuweze tu, tuko obligé kuweza na kupiga adui na kumurudisha kwenye alitoka. Juu tukishindwa, sawa vile hapa Goma sai balishaanza ona kama kushindwa kwetu kurudia Goma, fimbo iko nalia kubatu hapa, mauaji iko mingi sana kubatu hapa. Tutaendelea kusema na kutamka, ikiwezekana na majina ya watu wenye biko napigiwa hapa, tutakuwa tunavisema. Hein? Donc il faut basoda yetu mwache vitu ya butraître. Mpiganie nchi, mpigane kwa ajili ya nchi yenu. Hatuna nchi mbili, hatuna budongo mbili. Rwanda inataka na budongo mbili, shi tuko ngati nile moya. Budongo yetu ni moya tu, ni Congo, Grand Congo. Hatuna kabisa ingine yenye tunaweza semea yako. Fake news, bale benye biko banasema seme, oh, Bukavu isha tomber, oh, wa nani Kavumu iko déjà tombé, oh, Nyabibwe iko tombé. Muulize habari muzuri, Bukavu haiko tombé, Kavumu haiko tombé, Nyabibwe haiyakuwa tombé. Balikuwa kuiisi njo kwenye balikuwa mungambo za kule ngambo ya Kalehe. Nako balisha batosha, bana batosha pale na moto ya mingi sana. Bazalendo biko wanapigana kiasi kikubwa na wa FARDC wadogo ambao walishaelewa vyenye biko. Banasema eya koya eya monguna akokima. Tokozongisa ye jusqu'à ce que tutaona wa mwisho anatoka mu budongo ya Kongo. Bandeko na ngai, biloko eza makasi. Nayebisi bino ke mboka oyo ekomi mboka ya béton, mboka ya makasi. Sikoyo kolela, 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 kolela te. Il fallait tosala eloko nyonso mpo tosunga, tobundana, monguna akima. Soki tobundani te, soki balongi biso, tokozala ba esclaves ya bapaya. Tokozala lokola awa na Goma tozali lelo oyo. Toza ba esclaves, bien esclavage. Soki osali salongo te, bobeta yo makasi. Awa nzete ezokobeta bandeko awa, ye baba we. Ndeko na ngai, moninga na ngai, soki oza ata na Kin, kota na kati ya bazalendo, yaka tobundana, tobongisa monguna akima na ye. Bandeko na ngai ya Kinshasa, biloko eza makasi awa, biloko eza makasi ndeko. Tunateseka. Monguna awa azokobeta ba frères na biso, bapapa, bamama, babetami miloko ya makasi. Nzete ezokobeta bandeko awa makasi. Mais ni danger. Kesho Wazalendo walitangaza katika muji wa Goma, wanasema ya kwamba mwenye atenda mukazi, mwenye atenda musoko, mwenye atabeba mtoto wake kumasomo atapata cha mtema kuni. Tuangalie kesho kutakuwa nini. Wanasema il faut que tuoneshe aba batu kama hatubapendi, et aussi mwenye ataonesha kama anawapenda kenye atakutanana nakyo munjia asiseme. Njo vile tangazo ya bazalendo banasema amutayo kwenye batatoke biko M23 haiko ayeneye Goma mzima. Ndugu yangu, mimi nakwambia mambo ni danger. Hapa mimi nakwambia ni danger. Kuko les Congolais, ba Congolais benye biko banauisha bandugu yabo na kushota vidole. Oh, ule naye alikuwa kasoda. Sa uju kwe nini ile sibu yuai ile. Lakini ndugu yangu, mwenzako alikuwa mchuruzi wa sambaza, alikuwa mchuruzi wa nini, unamtoa sena alikuwa kasoda. Bandeko na ngai oyo eza mabe, haiko bien, haiko bien kabisa. Tukue macho, tukue macho kabisa. Ule mwoko nachongea yako ndugu yako, ule haiko ndugu yako na ana roho mzuri na wewe. Kwanza iko nasema hivi kisu unachongea ndugu yako, naye kesho utamfanyia vile na atakuua. Yuda ana huruma, mon frère. Juda ana huruma. Nataka tu nikwambie kama tosha akili yenye uko nayo, vala akili ya Mungu muweye, na hapa itakuwa mzuri sana ndugu yangu mpendwa ambaye unaendelea kunifuata. Ndugu mpendwa ambao uko pamoja nami, sikiliza ya kwamba leo Sukhoi zinepiga kabisa ngambo za huko Kalehe na kusogeza adui mbali kabisa. Wanaanza kumsogeza, alikuwa ngambo ya Ihusi, lakini wameisha kumpandisha katika milima hivi na anaanza kimbilia ngambo za Nyabibwe. Anaanza toka katika centre ya Nyabibwe iko napanda. So unaona kama hapa ni kitu moya mzuri sana, na naona muji wa Bukavu umelindwa kabisa, umelindwa, umelindwa kiasi kikubwa. Na hapa wakuu viongozi, gouverneur Jean-Jacques alisema ya kwamba yeye hatakimbia, atabakia pale mpaka damu ya mwisho aione inatoka. Na alisema kesho batu baende makazi zabo mzuri, masomo ifunguliwe, hakuna shida hata moya yenye itakuwa, paske naye angali pale. Benye biko banasema oh, alikimbia, hapana, gouverneur wa Bukavu angali pale. Eh? Kuko batu benye niko najiuliza sio siwaone tena. Kuko watu wenye niko najiuliza kwa waliendaka siyue kabisa mwi Goma, na niko najiuliza kabisa mingi sana me basi ni vile vitu biko, ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mungu na tuendelee kuambia Mungu aendelee kwa pamoja na sisi. Neno yetu ya magharibi ya leo iko katika Mathayo sura yake ya 7 mstari wake wa 11. Mathayo sura 7 mstari wake wa 11, sura 7 11. Tusome sura 7 11 inasema nini? Basi ikiwa ninyi mulio waovu munajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa wale wamuombao vitu vizuri. Amen. Ile njo message yetu ya leo inasema kama shi tunayapatia batoto wetu bitu ya mzuri, pourquoi pas Mungu yasi tupatie bitu ya mzuri kama baba yetu. Na ndio maana ninakuambia kama wakongomani nyote Mungu anawapenda, na aussi tukiomba kwa roho na kweli Mungu atatuonea huruma.
Na kutukimbizia mwovu huyu ambaye anaendelea kutawala maisha yetu, maana hatutakuwa baesclave mwinchi yetu, hapana.